Na msikilizaji, ni wakati mwingine mzuri katika siku nyingine nzuri tena ambayo Bwana ameruhusu mimi nawe msikilizaji tuwe pamoja katika kipindi kizuri cha Nena Nasi, na ni mwendelezo wa mkutano wa Injili kwa njia ya radio, mkutano ambao unaletwa kwako kwa udhamini yakinifu kabisa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, mtaa wa Rwanda. Mkutano huu upo pamoja nawe na utupo pamoja nawe. Mimi naitwa Balozi Hamis Mohamed, lakini tupo na mchungaji wetu ambaye amekuwa akitulisha neno la uzima katika mkutano huu, na si mwingine ni mchungaji Christopher Mkama. Na mkutano wetu unakwenda kwa neno lisemalo, pamoja na hayo bado anakupenda. Huenda ndio kwanza unajiunga nasi, ni kualike tu popote pale ulipo, karibu tushirikiane pamoja katika mkutano huu na kipindi hiki. Bila shaka yapo mambo mengi ambayo utakwenda kuyafahamu na yapo mengi ambayo utakwenda kujua kwamba Bwana anakusudi nawe katika kila jambo, hata hapo ulipo. Huenda umetoka kushiriki au kufanya dhambi fulani, lakini bado Bwana amekupatia pumzi na nafasi nyingine. Hii inadhihirisha kwamba bado Bwana Mungu wetu anakupenda. Karibu sana popote pale ulipo, na kabla ya kusonga mbele, basi tualike Mbeya Kati SDA Choir wao tubariki na wimbo mzuri. Wimbo huu unasema Nimehangaika. Baada ya wimbo huu, basi moja kwa moja tamkaribisha mchungaji Christopher Mkama kunena nasi tena katika siku nyingine nzuri ya leo. Karibu sana msikilizaji.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina
Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Barabara kabisa msikilizaji, hawa wanaitwa Mbeya Kati SDA Choir na wimbo mzuri unasema nimehangaika, wimbo ambao unatueleza wapi pa kukimbilia. Huenda umezunguka huku na kule, lakini habari njema ni hii, Yesu Kristo na Bwana Mungu wetu bado anakupenda. Basi moja kwa moja nimkaribishe mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana mpenzi mtangazaji.
Amina. Ni siku nyingine tena leo tunakutana katika kipindi hiki, basi nami nikabidhi kijiti hiki kwako tusonge mbele, hasa tukitazama somo zuri hii leo katika mkutano wetu huu wa Injili. Karibu.
Asante sana. Mpenzi msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Matumaini yangu ni kwamba tangu tulipoachana jana bado ni mzima wa afya na Mungu amekujalia. Haijalishi una dhoruba ndogo ndogo kiasi gani katika mwili wako, wewe cha msingi kwa sababu bado unaishi, inakupasa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Na nimshukuru sana mtangazaji kwa huduma yake ya kipekee sana katika kufungua kipindi hiki, pamoja na waimbaji wa Mbeya Kati kwa huduma yao kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kwa njia ya nyimbo. Bwana wabariki sana. Awali ya yote, kabla tujasonga mbele, ni kualike tuweze kuomba, hatimaye tupate kuendelea. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kumleta tena kando ya redio yake msikilizaji mpendwa ambaye amechagua kufuatilia neno lako katika kipindi hiki kizuri. Ninakusihi Hata yule ambaye amechelewa kidogo, mguse kwa Roho Mtakatifu, mkumbushe ya kwamba tayari kipindi chake kipendwa kiko hewani. Msaidie yule ambaye katika kipindi hiki anaumwa, hata anapata shida kufuatilia mahubiri haya, mpe zawadi ya uponyaji. Wengine wanasafiri katika vyombo mbalimbali vya usafiri huku wakisikiliza mahubiri haya, wasaidie safari yao ikawe salama. Msaidie yule dereva bajaji, dereva bodaboda ambaye anaendesha chombo chake lakini anasikiliza redio hii, hususan vipindi hivi, wasaidie nao wapate kitu. Lakini mimi mwenyewe Baba ninyenyekeze, nitumie upendavyo, neno lako likaeleweke, kwa sababu ukiniacha sitaweza peke yangu. Bariki na redio hii, bariki mitambo yote, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Msikilizaji, kama utakumbuka jana tulikuambia ya kwamba katika ufunguzi wa mkutano hii neno letu kuu na ambalo mtangazaji amekuwa akilihimiza mara kwa mara ni kwamba pamoja na hayo bado anakupenda, pamoja na hayo bado anakupenda. Na kwa hiyo jana tuliona kwamba ni Mungu ndiye ambaye anayetupenda na anatupenda upendo wa agape, upendo usiohesabu makosa, upendo unaoghairi, upendo unaosamehe, upendo unaomsukuma kumpenda hata asiyempenda. Tumeona kwa mifano hai ya kibiblia huyu Mungu ambavyo amesamehe watu wengi, anakusamehe wewe na mimi kwa sababu ya dhambi mbalimbali ambazo tunamtenda na makosa ambayo sisi tunashindwa kusameheana, yeye anatusamehe. Tumeona Mungu akitoa hata jua na mvua kwa wema na waovu, akiwapatia mahitaji yao wote bila kuwabagua. Nami namshukuru Mungu kwamba wewe katika kipindi cha jana uchaguzi wako ukautumia vizuri kumchagua huyu Bwana wa mbinguni awe ndiye mtawala wa maisha yako. Na mimi nakuhakikishia hukukosea, ulichagua jambo jema. Sasa tunaendelea na mfululizo wa habari zake huyu Bwana. Baada ya kuona Bwana huyu ndiye kipenzi chetu, ndiye rafiki yetu, ndiye anayetupatia msamaha, sasa tumeamua tujikite zaidi kwenye habari zake. Na leo nakuletea somo la pekee sana, barua kutoka kwa umpendaye. Barua kutoka kwa umpendaye. Zamani kabla ya uwepo wa simu za mkononi, barua zilijulikana sana. Sasa kidogo barua zimebaki kama ni za kiofisi tu, na hata njia ya kuzisafirisha sasa imebadilika, iko kimtandao zaidi. Ingawa zipo pia za kikaratasi zile, yani hard copy zinasafirishwa kwa njia ya posta, bado zipo za namna hiyo, lakini hazina kasi kama ile ambayo ilikuwa ni zamani. Na hapakuwa na njia nyingine zaidi ya mawasiliano kuliko barua, kando na zile simu za mezani, wanasema za kukoroga. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo kipindi hicho, wakati fulani nilikuwa natumwa na wazazi kwenda kukaa pale kwenye shirika la simu la wakati huo. Sasa mtu anapiga simu kwamba saa fulani ataongea na mtu fulani. Kwa hiyo unakaa hapo unaambiwa fulani alisema atapiga simu saa fulani, kwa hiyo kakae pale, akipiga tu unaniita kwa sauti nikimbie kupokea. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana. Saa zingine yule mpigaji anajisahau au mawasiliano yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo unapiga lindo la masaa mengi pale bila mafanikio. Sasa kwa hiyo watu waliwasiliana zaidi kwa kuandikiana barua. Na hata waliotafutana ili wawe wenzi walitumia njia ya kuwasiliana kwa barua. Walio wengi waliwasiliana kwa kuandikiana barua, na waliendelea kujibishana kwa barua mpaka wameshawishiana, na mmoja amemkubali mwenzake ama mmoja amemkataa mwenzake kwa barua tu. Barua iliyokuja na jibu la kukubaliwa kwamba nimekukubalia uwe mwenza wangu, uwe rafiki yangu, uwe mume wangu mtarajiwa, uwe mke wangu mtarajiwa. Ile barua ilitunzwa na ilileta furaha sana kwa yule aliyeandikiwa na aliyekubaliwa. Aliisoma kila baada ya dakika kwa kuirudia rudia, kipengele kwa kipengele, hatua kadhaa. Na mmojawapo waliopata barua nzuri za namna hiyo, hata mimi ninazo mpaka leo nimezitunza. Nina barua ambazo wakati mwingine nikimuonyesha mke wangu Anacheka, anasema hizi barua umetunza za nini muda wote huu? Naambia hii ni kumbukumbu yangu. Hii ni barua iliyonipa furaha ambayo sijawahi kushangilia furaha kama kiasi kwa kiwango kikubwa kama hiki kwa ajili ya mwanadamu mwenzangu, ukiondoa furaha ya kumpokea Bwana. Kwa hiyo ninakumbuka sana barua ambayo mke wangu Nuru aliniandikia jibu kwamba amenipigia kura ya ndio moyoni mwake, amenichagua mimi na kuwabwaga wengine. Nilishangilia, nilifurahi. Usiku ule usingizi uliwekwa pembeni. Nilikuwa ninaona kama sasa siku ile ya kufunga ndoa inachelewa. Hatimaye ilipofika, furaha yangu ilitimilika. Ninaamini wazee wa zamani mtakumbuka hicho kitu. Kwa hakika barua kutoka kwa rafiki mpenzi inaleta furaha kuisoma. Katika somo la kwanza tuliona rafiki mwema ni Mungu pekee, ndiye anayetufaa, na tulisoma maandiko ya uthibitisho katika vifungu mbalimbali. Na leo na kupeleka katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 14. Yohana 15 fungu la 14, Biblia inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mukitenda ni waamuruyo. Nani anasema hivi? Ni yule rafiki yako ambaye nilimleta jana kwako, Bwana wa mbinguni, muumbaji wako, mkombozi wako. Na anasema unakuwa rafiki yake ukitenda aliyokuamuru. Sasa swali ni hili, yale aliyotuamuru tunayapata wapi? Yale maongezi baina yetu na yeye tunayapataje? Unajua hakuna urafiki ambao hauna mazungumzo. Mazungumzo, yani kuwasiliana, ni kipimo kimoja cha kuona kwamba bado mko pamoja. Sasa huyu rafiki yetu kipenzi, kwa sababu aliondoka akaenda juu mbinguni kutuandalia makao, ili baadaye arudi tena atuchukue tulipo, alipo yeye nasi tuwepo, akatuachia barua, akatuandikia marafiki zake barua. Barua ni kubwa, barua ni pana, iliyosheheni kila kitu, yenye vitabu 66. Barua hii ni ile ambayo tunaiita Biblia Takatifu, ni ile ambayo tunaiita neno la Bwana. Hebu tuifahamu ilivyo kwanza Biblia Takatifu, yani barua toka kwa rafiki mpenzi. Biblia hiyo ina vitabu 66. Ninatambua kuwepo kwa Biblia nyingine yenye vitabu 72, lakini nazungumzia Biblia yenye vitabu 66 vilivyochaguliwa. Kwa nini nasema 66 badala 72? Kwa sababu vile vingine 6 vinavyozidi kwenye Biblia zingine havina uvuvio ambao unapatikana kwenye vitabu hivi 66. Vile vingine 6 vina tabia ambayo haipatikani kwenye vitabu 66. Vile vingine vina maneno ambayo yanaleta ubishi kwenye vitabu 66. Na kwa ajili hiyo tunagundua si barua kutoka kwa rafiki. Barua kutoka kwa rafiki ni hii yenye vitabu 66. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika vitabu 66 vya Biblia vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa na vitabu 39 imeitwa Agano la Kale, na sehemu ya pili yenye vitabu 27 ikiitwa Agano Jipya. Katika Agano Jipya na Agano la Kale bado pia kuna makundi madogo madogo. Yaani nimesema vitabu 66 vina makundi makubwa mawili, moja Agano la Kale, moja Agano Jipya, vitabu 39 kwa 27. Sasa katika vile vitabu 39 vya Agano Jipya, na vyenyewe kwa haraka haraka, mpenzi msikilizaji, vimegawanyika katika makundi mbalimbali. Unapovisoma utagundua, utaona kuna vitabu vya sheria, utakuta kuna vitabu vya historia, utakuta kuna vitabu vya mashairi, yani hekima, utakuta kuna vitabu vya manabii wanaoitwa manabii wakubwa, halafu utakuta kuna vitabu vya manabii wadogo. Jumla vitabu 66.
Lakini katika Agano Jipya pia unakuta kuna makundi madogo madogo ndani yake. Kwenye vitabu 27 vya Agano Jipya utavipata vitabu vya Injili, kundi la kwanza. Utakikuta kitabu cha historia ya kanisa, kundi la pili hilo. Alafu kundi la tatu utazikuta barua mbalimbali. Na hili ndio kundi kubwa sana kwenye Agano Jipya, kwa sababu linazo katika vitabu, tumesema vitabu 27, hili na vitabu 21, ni barua 21, barua mbalimbali. Na kundi la nne ni kitabu cha mwisho kabisa cha Agano Jipya, kitabu chenye matukio ya siku za mwisho, kitabu kinachomfunua huyu rafiki, kitabu kinachomleta kwetu, kitabu kinachoturudisha katika makao yetu tuliyoandaliwa, jinsi yatakavyokuwa, lini tutaingia huko, dalili za kuingia kule na kila kitu. Sasa hayo ndiyo makundi. Na katika zile barua tena utaona kuna waandishi mbalimbali. Yuko Paulo ameandika barua kadha, wako kina Petro, yuko Petro ameandika barua kadha humo, wako kina Yohana wameandika barua humo, yuko Filemoni, yumo Tito, yani barua kwa Tito, barua kwa Timotheo, barua kwa Warumi, kwa Wakorinto, kwa Galatia, hizo zote ni barua za Paulo. Lakini utaikuta barua iliyoandikwa na Petro, na barua iliyoandikwa na Yohana, na barua iliyoandikwa na Yakobo, na hatimaye barua ya Yuda. Kwa haraka haraka, hiyo ni jiografia ya Biblia. Kutokana na barua hiyo, Biblia nimeipa neno barua kutoka kwa rafiki mpenzi. Kuna maswali kadhaa ya kujibiwa ili kila mmoja apate kuiamini kweli ni barua kutoka kwa huyu rafiki niliyemchagua. Sasa ambatana nami katika maswali yanayojibiwa na Biblia kama ifuatavyo. Chukua karatasi yako, chukua daftari lako, andika haya mafungu. Nani mwandishi wa vitabu ama barua kwenye Biblia? Vitabu na barua zilizo kwenye Biblia. Nani wanaandika? Ni wanadamu au ni Mungu mwenyewe kwa mkono wake? Kitabu nenda katika Petro wa pili, fungua katika Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 21. Petro wa pili 1:21, Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe vitabu hivi vimeandikwa na wanadamu, lakini wanadamu hawa wanaandika chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu akiwa ndiye kiongozi wao katika mambo ya kuandikwa. Kwa hiyo unaposoma Biblia, usomi mapenzi ya kina Petro, usomi mapenzi ya kina Musa, usomi mapenzi ya kina Yuda, unasoma mapenzi ya Mungu. Kwa maana nyingine, usikii sauti ya wanadamu, bali unaisikiliza sauti ya Mungu wako uliyemchagua. Walikuwa ni watu zaidi ya 40 kwa muda wa miaka tofauti tofauti, inakadiriwa kuwa zaidi ya miaka 1500, 1600, pasipokuwa na mkutano wowote, kikao chochote, kwamba tuandike nini. Kila mmoja kwa vile alivyofunuliwa na Roho Mtakatifu anaongozwa kuandika. Miongoni mwa waandishi walikuwemo watu ambao ni wa hali za chini sana. Miongoni mwao walikuwa ni wavuvi, wengine wa hali ya juu kidogo madaktari, walikuwemo wachungaji wanaochunga mifugo, wachungaji wa watu, walikuwemo wanasheria, wanataaluma, walikuwemo makamanda wa vita, walikuwemo wafalme, watoza ushuru, manabii, mitume, wote kwa ujumla wakiwemo wasomi na wasiosoma, masikini kwa matajiri. Mungu akawatumia. Nini cha kujifunza hapo? Haijalishi we ni maskini, haijalishi we ni tajiri, Bwana anaweza kutumia. Sasa swali linakuja ni kwamba baada ya kuona uhakika kwamba kumbe Biblia, neno la Mungu, limeletwa kwangu kwa kutumia wanadamu walioandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, watu wa hali mbalimbali, ndio Biblia tulio nayo. Sasa unaweza ukajiuliza, kweli hii ni barua kutoka kwa Mungu? Ni kweli hii ni barua kutoka kwa Mungu? Kuna ushahidi wa maandiko kwamba hii ni barua, Biblia ni neno la Mungu. Mungu ametuandikia neno hili kweli? Nenda katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 34 fungu la 16. Isaya 34 fungu la 16, maandiko yanasema, Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Kama ni Biblia yako unasoma, pigia mstari. Pigia mstari haya maneno, kitabu cha Bwana. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa hiyo jibu ni kwamba Bwana anacho. Bwana ana kitabu kinachofunua neno lake. Bwana ana kitabu kinachoeleza habari zake, na kitabu hicho kimeletwa kwetu kupitia wanadamu wale ambao wameandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini Bwana atupatie barua hii? Kwa nini Bwana atupatie barua hii? Sikiza msikilizaji, barua hii ni mawasiliano ya Bwana na wanadamu. Unajua hakuna urafiki ambao unadumu bila mawasiliano. Moja ya ishara ya kutambua watu wako pamoja ni pamoja na kuwasiliana. Sasa sikia rafiki, mwanzoni Mungu alikuwa anaongea sana na wanadamu. Aliongea nasi sana kupitia Adam na Hawa pale bustanini. Bwana alikuwa anajihudhurisha pale na kuzungumza nao ana kwa ana. Lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uchaguzi mbaya, mwanadamu na Mungu kukajitokeza utengano kati yao. Mawasiliano yakabadilika. Mwanadamu akapoteza uwezo wa kustahimili kuongea na Bwana wake muumbaji wake moja kwa moja. Soma pamoja nami katika Isaya 59 fungu la kwanza na la pili. Isaya 59 fungu la kwanza na la pili. Neno linasema, tazama, mkono wa Bwana hukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Shida ni nini sasa? Fungu la pili. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi ikatutenga, dhambi ikaweka ufa kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo njia ya mawasiliano ikabadilika. Mungu bado anataka aendelee kuongea na mwanadamu. Mungu alipowatembelea wanadamu baada ya kutenda dhambi, kuzungumza nao, jibu la Adamu lilikuwa ni kwenda kujificha. Bwana anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Nenda Mwanzo 3 fungu la 10. Katika Mwanzo 3 fungu la 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Sasa Adamu anajificha. Njia ya mawasiliano sio tena ya uso kwa uso. Mungu hakuweza kuendelea kuwasiliana uso kwa uso na Adamu baada ya dhambi kuingia. Kwa hiyo sasa Bwana anatufunulia siri zake, analeta neno lake, anapenyeza sauti yake kwa kupitia maandishi yaliyovuviwa, neno takatifu, Biblia. Kwa nini sasa? Kwa sababu Bwana hataki kufanya jambo lolote bila kutufunulia sisi siri zake. Bwana anataka tujue kinachoendelea katika utawala wake, katika ufalume wake. Anataka tupate taarifa. Kila utawala unataka wale watawaliwa wawe na taarifa kutoka katika chanzo sahihi cha habari. Na Mungu hajatuacha tutafute habari zake katika vyanzo vingine, vyanzo vya kuokota okota, wanasema vya kuunganisha unganisha, kuungaunga. Ametupatia chanzo sahihi, Biblia, ili tupate habari zake katika Biblia. Kwa nini tuna hili neno? Amosi 3 fungu la 7. Amosi 3 fungu la 7. Biblia inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo ziko siri mbalimbali za Mungu zinafunuliwa kupitia Biblia. Ukitaka kujua siri za Mungu, usizitafute vijiweni, usizitafute kwa watu wengine wengine, usizitafute kwa manabii wa uongo, zitafute katika chanzo sahihi. Na chanzo sahihi cha kupata taarifa sahihi za Mungu wako ni katika Biblia takatifu. Lakini swali linabaki hivi, mpaka leo Biblia bado ni kitabu sahihi cha kuaminiwa kwamba ni habari za Mungu? Nataka nikuhakikishie kwa kupitia vifungu vya Biblia Tunavyoendelea kuvisoma na tutakavyoendelea kuvisoma na vingine na vingine, Biblia bado ni chanzo sahihi na itaendelea kuwa chanzo sahihi, Agano Jipya na Agano la Kale hata mwisho wa dahari. Uko licha ya uthibitisho wa vifungu, uko uthibitisho wa historia. Kwa mfano, gombo la Isaya lililopatikana miaka ya nyuma kule, lilikuwa la zamani sana, mwaka 125 kabla ya Kristo. Ili gombo lilipopatikana lilikuwa limenakiliwa zaidi ya miaka 1000 kabla ya muswada wa zamani kuliko yote kupatikana hadi wakati huo. Lilikuwa na kitabu chote cha Isaya. Na mwanahistoria mmoja aliitwa Frederick Kenyon, mmoja kati ya wataalamu wenye ujuzi na rais wa shule ya mambo ya kale ya Uingereza, alitoa taarifa kwamba Mkristo anaweza kuchukua Biblia nzima mkononi mwake na kusema bila woga au kusitasita kwamba mkononi mwake anashika neno la Mungu lililopitishwa kwenye mikono mbalimbali kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine bila vitu muhimu kupotea katika karne zote. Mwisho wa kumnukuu Bwana Frederick. Frederick pia alitoa tamko hili baada ya kutumia maisha yake yote akichimbua ushahidi wa jinsi Biblia ilivyopitishwa na madhara kwa ujumbe wa kitabu hicho yaliyotokana na upitishwaji huo. Wakosoaji wa Biblia wa karne iliyopita walipata sababu nyingi za kutilia shaka Biblia, lakini habari njema ni hii: ukosoaji huu umenyamazishwa kwa bereshi la mchimbaji wa mambo ya kale. Hadi karne ya 19 ni sehemu ndogo ilifahamika kuhusu zama za kale, ukiachilia mbali kile kilichosemwa na Biblia kuhusu zama hizo. Zama za kale zilionekana kama vile zimefungiwa nyuma ya picha ya maandishi ya ajabu, hieroglyph za kale zile za Misri, kwa sababu hakuna yeyote Misri wala dunia nzima aliyeweza kuyasoma hayo maandishi. Katikisha ilipofika mwaka 1798, Napoleon aliongoza kikosi cha vita kwenda Misri akiwa na askari wake 38,000. Napoleon alichukua wasanii 100, wataalamu wa lugha na wanasayansi ili wamsaidie kuelewa vema historia ya ardhi iliyokuwa na njama za kisiri. Kila mahali waliona mabaki ya kale, maandiko yasiyosomeka. Nazungumzia historia ya Biblia kwamba kuonyesha bado ni ya uhakika. Maandiko yasiyosomeka, minara na kuta za mahekalu zilizopambwa. Napoleon na wanazuoni wake walishangaa kile ambacho kilikuwa kinamaanishwa na maandiko yenye ujumbe wa kale katika zile picha. Hawakujua kwamba siri za hieroglyph zile zilizokaribia kufunuliwa, mmoja wa askari wa Napoleon alifunua kile kilichokuja kufahamika baadaye kama jiwe la Rosetta, jiwe jeusi lenye urefu wa futi 4 na upana wa futi 2.5, urefu wa sentimita 122 na upana wa sentimita 76. Sasa penzi msikilizaji, jiwe la Rosetta sasa linatunzwa katika jumba la makumbusho ya Uingereza, likithaminiwa kwa nafasi iliyochukua katika kufunua siri za kale, kufunua siri zilizokuwa zimefichika kwa karne nyingi. Kibamba hiki cha jiwe kilichogunduliwa karibu na delta ya mji wa Rosetta kilibeba tamko la kale katika lugha tatu tofauti. Sasa ni dhahiri kwamba wanazuoni wangeweza kutafsiri maandishi ya Kiyunani, lugha mojawapo katika zile lugha tatu tofauti zilizogunduliwa kirahisi sana, lakini haikuwa hivyo. Hata hivyo, katika mwaka 1822, miaka 20 baadaye, kijana wa Kifaransa aliyeitwa Jean Francois aliushangaza ulimwengu kwa kutafsiri hieroglifu zilizokuwa kwenye jiwe la Rosetta. Kwa hiyo hazina kubwa ya Misri ya zama za kale zikafunguliwa na wanazuoni wa ulimwengu. Sasa jambo muhimu ni hili. Historia ikaendelea, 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 ikafika wakati ambapo magombo haya yakagunduliwa katika bahari ya chumvi. Naifanya habari hii kuwa fupi. Yakagunduliwa katika bahari ya chumvi, lakini inasisimua zaidi kwa wafumbuzi, kwa wanafunzi wa Biblia Vibao vya udongo na vipande vyake 14,000 vyenye maandishi viligunduliwa katika shule ya uandishi wa sheria iliyopatikana ikulu ya mji, vikikadiriwa kuwepo tangu mwaka 2300 kabla ya Kristo. Kwa hiyo haya yote yanafanyika, watu wanachimbua kuona historia ya Biblia, wanafuatilia, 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 na hatimaye sasa wataalamu wa mambo ya kale wamegundua maktaba nzima zilizoonyesha kuwepo kwa karne nyingi kabla ya vitabu vya Musa, vibao vya Ebla vinavyoelekeza kwenye hadithi ya uumbaji wa hadithi ya Gharika. Na pia kwenye Biblia inaelekezwa Esau, Abrahamu, Israeli, Sinai na hata Yerusalemu. Lakini jambo la kushangaza ni kule kutajwa kwa miji miwili ya dhambi, yaani Sodoma na Gomora. Kabla ya kugunduliwa kwa vibao hivi, hapakuwa na ushahidi mwingine uliofahamika kuhusu miji hii, na kando ya ule uliokuwa kwenye Biblia ndio ulikuwa ushahidi pekee. Kwa hiyo kwa kuchukua ushahidi wa maandiko yaliyogunduliwa katika Biblia ikawa ni ushahidi wa kutosha kuthibitisha uwepo wa miji ya dhambi ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo swali ni hili, wanapata wapi ushahidi wa uwepo wa miji hiyo? Kwenye Biblia. Kwa hiyo historia inaithibitisha Biblia. Historia inaithibitisha Biblia. Lakini uthibitisho mwingine wa Biblia kwamba ni neno la Mungu ni upi? Sasa turudi kwenye Biblia. Turudi kwenye Biblia. Yohana 14 fungu la 29. Yohana 14 fungu la 29. Maandiko matakatifu yanasema, na sasa nimewaandikia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Narudia, na sasa nimewaandikia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Aha, kumbe uthibitisho mwingine kwamba Biblia ni neno la Mungu utathibitisha kwa sababu kila kilichosemwa humo ni lazima kitokee. Yaani Biblia inaongea habari za mambo ambayo bado hayajatokea. Hebu rudi kwenye lile fungu mpenzi msikilizaji, Yohana 14:29, na sasa nimewaambia kabla lijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Kila alilosema humo lazima litokee. Kwa mfano, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kunatabiriwa na nabii Isaya. Utaandika Isaya 7:14, Isaya 7:14 utaandika, kunatabiriwa miaka 600 nyuma kabla hajazaliwa. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, atamwita jina lake Immanueli. Kabla hajazaliwa, maandishi hayo yapo miaka 600 nyuma, na hatimaye anazaliwa. Hapo katikati huenda watu walisema huu ni uzushi, Isaya aliandika uongo, nini na nini, habari zinaweza kuwa ni nyingi, lakini mwisho wa siku maneno ya unabii yakatimia, akazaliwa. Kuna matukio mengine mengi kwenye Biblia yaliyoandikwa kabla hayajatokea, ikiwemo mambo ya siku za mwisho ambayo tunayaona yakitimia kama yalivyotabiriwa kabla hayajatokea. Kwa mfano, sikiliza katika kitabu cha Isaya, Isaya 42 fungu la 9. Isaya 42 fungu la 9. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Kwa hiyo Biblia ni kitabu ambacho kinatangaza hata yale yatakayotokea mbele ya maisha yetu. Yametabiriwa, yamezungumzwa. Baadhi ya mambo ambayo yametangazwa kabla hayajatokea ni mengi sana, yakiwemo mema na mengine mabaya. Kwa mfano, habari za uwepo wa ndoa za mashoga zimetabiriwa na Biblia kwamba itakuwa ni moja ya dalili za siku za mwisho, na leo tunaona ndoa za mashoga zinavyotafuna ulimwengu. Uwepo wa mmomonyoko wa maadili ni moja ya mambo yaliyotabiriwa. Uwepo wa matetemeko ya hapa na pale, njaa, vita, magonjwa ya mlipuko ya kutisha, ya kuambukiza na yasiyoambukiza, yote yametabiriwa.
Tunaona kuvunjika kwa ndoa ovyo ovyo, ndoa zinafungwa kiolela. Haya yote Biblia ilikwisha kuyaona. Wanawake kubadili matumizi ya asili kwa njia isiyokuwa stahili, wanajamiana kwa njia isiyofaa, wanadamu na wanyama, wanyama na wanadamu. Haya yote, upendo kuporomoka, Biblia iliongea kabla hayajatokea. Uwepo wa manabii wa uongo, watumishi wa uongo, yote Biblia ilisema kabla hayajatokea, na sasa tunashuhudia. Lengo kuu la vitabu hivyo 66, lengo kuu la barua hii ni nini? Narudia tena, Amosi 3 fungu la 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unataka kujua siri za Mungu? Ingia kwenye Biblia. Achana na mambo mengine ya vijiweni. Achana na mambo mengine yasiyotoka kwenye chanzo hiki sahihi. Neno lolote anataka kufanya Bwana, hakutaka kufuta miji ya Sodoma na Gomora bila kufunua siri hiyo kwanza. Hakutaka kuleta gharika bila kufunua siri. Hakutaka kutuletea mkombozi bila kufunua siri. Hataki arudi tena mara ya pili pasipo kutufunulia siri za ujio wake. Lakini kuna tahadhari. Kuna mpaka wa kuzijua hizi siri. Kuna mpaka. Hakuna mzazi anayefunua siri zake zote mbele ya familia akaanika akaacha uchi kila kitu kwa watoto, isipokuwa mwenzi wake, mke wake, mme wake, ambako baadhi pia imekuwa ni ngumu leo kufunuliana siri zao. Lakini nataka nikuhakikishie, Baba wa mbinguni pia ameweka mipaka katika mambo ambayo tunaweza kuyajua. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 fungu la 29, Torati 29 fungu la 29, Biblia inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye mapenzi yote ya sheria hii. Kuna mambo ambayo hayakufunuliwa, usihangaike kuyafunua. Shida moja ya kizazi cha leo, hakijamfunua siri hakijagundua siri ambazo zimefunuliwa na Biblia. Badala ya kuhangaika kuzigundua siri zilizomo kwenye Biblia zilizo wazi, sasa kizazi cha sasa kimejikita kwenda kutafuta mambo ambayo hayajafunuliwa kwetu. Wanauliza Mungu ni jinsia gani? Wanauliza uungu wa Kristo umefunuliwa kwa mipaka yake ya wazi kabisa. Imefunuliwa, mambo mengi yamefunuliwa, lakini wanakwenda mbali, wanataka waoji vitu ambavyo neno alijawafunulia. Ishia kwenye mpaka wa maandiko. Usihangaike kuuliza uliza habari za mambo ambayo Biblia haijafunua, wakati yaliyofunuliwa tu bado haujayamaliza. Mambo mengine utakwenda kujua ana kwa ana utakapofika juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia ni kitabu cha zamani sana kama tulivyoona, cha zamani mno. Sasa swali ni kwamba neno hili halipitwi na wakati likarabatiwe? Sikiliza Isaya sura 40 fungu la 8. Isaya 40 mstari wa 8, Biblia inasema, majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Bwana Mungu wetu litadumu milele. Biblia haipitwi na wakati. Iko mijadala ulimwenguni, watu wanasema inafaa kurekebisha kitabu hiki, kimepitwa na wakati. Nataka nikuhakikishie, kujaribu kurekebisha neno lolote katika maandiko haya ni kujitia katika mikono ya kuhukumiwa mauti mbele za Mungu. Ametamka, majani yakauka, ua linanyauka, lakini neno la Bwana Mungu wetu linadumu milele. Kuashiria kwamba Biblia una sauti ya Mungu isiyopitwa na wakati, una neno lisilohitaji kusahihishwa, lisilohitaji marekebisho. Unapokuwa na Biblia, una kitabu ambacho kimekwisha kuhakikiwa, una neno lililokwisha hakikiwa na mwenye neno. Kwa hivyo hauna haja ya kuwa na wasiwasi, huna haja ya kuwa na woga, huna haja ya kurekebisha. Sikiliza katika Ufunuo 22 fungu la 18. Fungua taratibu tusome sote pale. Ufunuo 22 fungu la 18. Katika Ufunuo 22 Fungu la 18, Biblia neno la Mungu linasema, fungu la 18 na la 19, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kila mtu, wakubwa kwa wadogo, kila mtu. Sikiliza, mtu yeyote akiyaongeza, mtu yeyote, ulizingatia hili neno mpenzi msikilizaji, mtu yeyote, yeyote, askofu ni mtu yeyote, mchungaji mtu yeyote, muumini mtu yeyote, wafalume mtu yeyote, akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo Mungu anatoa onyo. Kitabu hiki hakirekebishwi, kitabu hiki hakisahihishwi, kinajitosheleza. Na kama akihitaji kusahisha, maana yake ni kwamba Mungu huyu ni Mungu mwenye makosa. Wakati Mungu huyu tutakuja kujifunza habari zake, hakosei, hajawahi kukosea na wala hatakosea. Sikiza nikwambie, vitabu vya wanadamu vitapitwa na wakati, vitabu vya wanadamu vitakosea, lakini neno la Bwana halitapitwa na wakati. Neno la Bwana halitakosea, halitakosea. Na utakayejaribu kufanya hivyo, sikiliza vile ambavyo neno linakuambia. Mithali 30 fungu la 5 na la 6. Mithali 30 fungu la 5 na la 6, Biblia inasema, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Onyo linatolewa, usiongeze maneno katika neno la Mungu. Utakapoongeza neno linasema atakulaumu, na hakuna kitu kibaya kama kulaumiwa na Mungu. Laumiwa na wanadamu, lakini ukiingia kwenye kulaumiwa na Mungu umepoteza nafasi, utaonekana u mwongo mbele za Mungu. Unapokirekebisha unamrekebisha Mungu mwenye neno. Maana hata waandishi wa Biblia wenyewe wanasema ndani ya kitabu hicho hakuna chembe ya neno lao hata moja waliloweka, la hila, la ujanja ujanja hawajaweka hata moja. Sikiliza wanavyosema. Mmoja wa waandishi katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 fungu la 3 mpaka la 5 anasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 fungu la 3 mpaka la 5 anasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Kwa nini? Fungu la 5, maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Alafu maneno ya mwisho ni matamu zaidi, Mungu ni shahidi. Yaani Mungu ni shahidi ya hawa waandishi. Ndio maana kule katika Petro wa pili 1:21 tukasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kuonyesha ya kwamba hii ni sauti ya Mungu. Unaposoma Biblia, kuwa na uhakika unasoma neno la Mungu. Ondoa hofu, ondoa mashaka ya kwamba labda unasikiliza sauti ya mwanadamu, unasoma habari ya Paulo, unasoma habari sijui ya Petro, unasoma sauti iliyovuviwa. Je, sasa kwa ushahidi huo tunaweza kuchagua hili hapa niliamini na lile hapana? Maana leo unaona katika Biblia huyo anasema mimi nataka kifungu cha sehemu fulani tu, nataka kifungu hiki tu, nataka kifungu hiki tu. Hivi tunaweza tukafanya uchaguzi kwamba hili hapa nilishike na hili nisilishike? Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 32. Torati 12:32. Biblia inasema, neno ni waagizalo lolote. Mpenzi msikilizaji, kule Soweto, kule Umalila, kule Tukuyu, Swebo, sikiliza. Neno ni waagizalo lolote, lolote aliloagiza Mungu, lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Mwisho wa kunukuu. Narudia tena mpenzi msikilizaji, Biblia haijaturuhusu, neno la Mungu sio la kuchagua kwamba hiki nishike hiki hapana. Torati 12:32, neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo epuka, epuka, epuka watu ambao wanakushawishi kupunguza maneno katika neno la Mungu. Epuka. Epuka watu ambao wanakuambia tuongeze, watu wanaokuambia hili shika, hili liache, watu wanaochagua neno la kushika kwenye Biblia na lingine wanaliacha. Epuka watu wa namna hiyo, watakukosesha upendo wa rafiki yako ambaye anakupenda upeo, ambaye pamoja na hayo mabaya uliyotenda bado anakupenda. Watakukosesha rafiki, watakukosesha, watakukosesha. Baki kwenye sauti kuu, baki kwenye neno la Mungu, kwa sababu neno hili limehakikishwa. Neno hili ni ngao yao wamwaminio. Usiliongeze, usilipunguze. Bwana akisema tenda, tenda. Bwana akisema acha, acha. Ulimwengu leo unayumbayumba kwa sababu ya kutokulielewa hili neno, ya kwamba neno lolote aliloliagiza Bwana lifanywe bila mjadala wa kuliongeza wala wa kulipunguza. Kama wanadamu wote wangetulia kwenye sauti hii, ninakuhakikishia maisha yetu yasingekuwa ni haya tunayoyapitia. Taabu na dhiki tulio nayo leo ni kwa sababu ya kuvuka mpaka wa neno la Mungu pale bustani ya Edeni. Adam na Hawa walivuka mpaka wa neno la Mungu aliwawekea kwamba hiki msifanye, wakavuka, wakaenda mbele zaidi. Tuna magonjwa ya kutisha leo kwa sababu sauti ya Mungu, Biblia, neno takatifu imewekwa pembeni. Tuna ndoa zinazovunjika leo kwa sababu sauti ya Mungu yenye maelekezo imewekwa pembeni. Tuna kila aina ya ghasia, kila aina ya fujo kwa sababu sauti ya Mungu, neno la Mungu limewekwa pembeni. Tuna vita, tuna magomvi yasiyokuwa na usuluhishi kwa sababu hatujalisikia na kulitii neno la Mungu. Mpenzi msikilizaji, nataka nikwambie, usalama wangu na usalama wako ni kutulia katika sauti ya Mungu. Katika kipindi cha siku ya leo cha mfululizo wa mikutano yetu hii chini ya Kanisa la Adventista wa Sabato Mbeya Kati, tumeona ya kwamba kuna barua kutoka kwa rafiki yetu kipenzi ambaye anatupenda bila masharti magumu, ambaye anatupenda kwa sababu anatupenda upendo wa agape, upendo usio na masharti, upendo usio na mipaka, ambaye hatupendi kwa sababu ya maslahi fulani anayoyapata kwetu, bali sisi ndio tunanufaika kwa kuwepo mikononi mwake. Tumekuletea uthibitisho wa kihistoria kuhusiana na uwepo wa Biblia hii tangu enzi na enzi Mungu alipoivuvia. Nimekuletea uhakikisho kwamba Biblia ni sauti ya Mungu inayofunua siri za Mungu tupate kuzijua. Siku hii ya leo, mpenzi msikilizaji, umegundua ya kwamba unapokuwa na Biblia una neno kutoka kwa Mungu. Na hivyo ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa hofu. Ondoa hofu kwa sababu tu unaona mwandishi ni Petro, unaona mwandishi ni Yuda, ondoa hofu. Sasa kuanzia leo itii sauti ya Mungu. Huenda katika historia ya maisha yako hujawahi kuiamini Biblia. Unaona ni kitabu tu cha watu kilichotungwa hapo. Unaona ni kitabu ambacho kina mikono tu ya watu, wala huoni kama ni sauti ya Mungu. Na hivyo hukuwahi kuamini Biblia. Hata vifungu vyake umekuwa ukisomewa, umekuwa ukivipinga. Leo na kuhakikishia ya kwamba pamoja na hilo, pamoja na hayo, yapi?
Kupinga Biblia sio neno la Mungu kwa sababu ulikuwa hujui, na kwa sababu leo umesikiliza na umeelewa, bado Mungu ana nafasi yako. Sasa ninakualika kesho usikose kufuatilia barua kutoka kwa rafiki mpenzi sehemu ya pili. Hatujamaliza. Kesho usikose. Kesho tunataka kujua lile swali lenye changamoto sana. Wengine unakuta wanasema agano la kale staki, nataka agano jipya tu. Swali ni hili, agano la kale bado linatuhusu sisi? Usikose kwa kipindi cha kesho, saa na wakati kama huu, ni hapa hapa Rock FM Radio. Kila inapotimu saa 2:30 huo umekwisha fungulia redio yako. Usisahau kualika marafiki, ndugu, jamaa wote waje kusikiliza sauti ya Mungu. Sasa ikiwa umeamini na kuelewa kwamba hili neno la Mungu, mahali ulipo, simama tuombe ikiwa mazingira yanakuruhusu. Lakini ikiwa kwenye chombo cha usafiri uko njiani, basi hebu mawazo yako yaelekezwe katika ombi hili. Baba mbinguni, Mungu wetu mpendwa, ninakushukuru sana kwa sababu leo umetuletea barua itokayo kwako. Tena barua hii imepokelewa kwa shukurani, kwa shangwe na kwa furaha zaidi ya ile barua ya mchumba aliyekubali uchumba. Barua yako ni tamu Baba. Wana na binti zako katika maeneo yote ambayo redio hii pendwa inasikika wameikubali kwamba hii ni barua yako. Wale ambao walikuwa wanaikataa leo wameikubali, wanakiri kwamba hii ni barua yako. Sasa wape nafasi ya pili. Endelea kuwa nasi katika kipindi cha kesho tunapoenda kuangalia sehemu nyeti sana kuhusu barua hii. Mpatie usiku mzuri msikilizaji huyu, mpatie amani na umponye katika maumivu kwa yule aliye na maumivu. Aliyekata tamaa mrejeshee matumaini tena ya kwamba bado unampenda. Ambaye anaona kabisa hata wakati wake wa kuishi sasa umefikia mwisho, mpe tu hakikisho la uzima wa milele la kuwepo katika mji mtakatifu. Ndivyo tuombavyo tukiamini ya kwamba umesikia na utatenda, kwa kuwa tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amina.
Barabara kabisa msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na somo zuri hii leo kutoka kwake Mchungaji Christopher Mkama katika mkutano huu wa Injili kwa njia ya redio. Pamoja na hayo, bado anakupenda. Huenda umebarikiwa, huenda ukapata swali pahali fulani, na huenda ukatamani kujifunza zaidi msikilizaji, basi waweza kuwasiliana na Mchungaji Christopher Mkama kupitia nambari yake ya simu ya 0714 119088, 0714 119088. Kwa niaba ya wote ambao tumefanikisha matangazo haya hii leo, langu jina naitwa Balozi Hamis Mohamed. Tukualike tena siku ya kesho muda na wakati kama huu katika kipindi hiki kizuri cha Nena Nasi, hasa tukisonga mbele katika mkutano huu wa Injili kwa njia ya radio. Pamoja na hayo, Bwana bado anakupenda hata sasa. Bwana bado anakupenda. Uwe na wakati mwema. Kwa heri.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi Akinitafuta na kuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu, kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu,
Baba,
uwe mtetezi wangu. Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu,